Katika maeneo haya ya msitu, mkuu wa wilaya ya Biharamulo Bi Sada Malunde amesema kuwa kwa sasa wameamua kuja na njia mbadala katika utunzaji wa misitu hii ya Biharamulo na Nyantakala.
Badala ya kuendelea kukimbizana na wale watu wanaokata mkaa na kuharibu mazingira, sasa tuje na njia mbadala. Na njia mbadala ambayo tumeiona kwenye sehemu ya misitu ni ufugaji wa nyuki.
Kwa upande wake, meneja wa TFS wilaya ya Biharamulo amesema kuwa njia sahihi ya utunzaji wa misitu na mazingira kwa ujumla ni ufugaji wa nyuki.
Ufugaji wa nyuki unasaidia sana kwa kiasi kikubwa kwa kuhifadhi misitu yetu, kwa sababu eneo lililotundikwa mizinga haliwezi kuchoma moto, haiwezi kukatwa miti kwa ajili ya mbao au mkaa. Kwa hiyo eneo hilo litakuwa limehifadhiwa hata kwenye vyanzo vya maji.
Hata hivyo, bado ipo changamoto kubwa katika upatikanaji wa vifaa vya kulinia asali kwa wafugaji.
Changamoto tunazokumbana nazo ni nyingi, ikiwemo ukosefu wa vifaa vya kuvunia asali pamoja na masoko.
Kwa mujibu wa TFS wilaya ya Biharamulo, sasa kwa kutumia njia hii ya ufugaji wa nyuki wamefanikiwa kuzuia uharibifu wa mazingira kwa zaidi ya 70%. Junior Mwemezi, Azam News, Kagera.